Naam, ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana, hatimaye imeweza kuwadia na imeweza kufika. Ni Novemba 5 ndani ya Benjamin Mkapa. Main FM imeweza kufika hapa na sisi tuko hapa. Mimi naitwa Ali Upuju, tutaungana kwa pamoja kuweza kukuletea yale yote ambayo anaweza kaa najiri leo katika dabi ya Kariakoo. Kama unavyoona umati wa wanasimba na wana Yanga wote wameweza kuja hapa katika uwanja wa Lupaso kuweza kushuhudia dabi ya Kariakoo. Tuweze kupiga story kama kubwa ni aje kidogo hivi mara moja, tuweze kupiga story kidogo na shabiki wa Msimbazi kama unavyomuona anagawa vipeperushi. Ni aje?
Eh bwana, mambo fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo kama kawa.
Hivi ni vipeperushi vya nini?
Bwana, hivi vipeperushi vya umeona kama hivi unavyoona au ndio wana Simba.
Vya matangazo. Wana Simba.
Yupo mgeni rasmi hapa. Yupo mzee wa kazi.
Huyu mgeni rasmi ndo anaitwa nani?
Kibudi.
Mzee wa kukanda.
Mzee wa kufanya kazi, mzee wa maangamizi. Yupo mzee wa kazi hapa wa kuwamwaga watu chini.
Inonga.
Yupo mzee wa kuwafinya hapa. Ya Chama.
Chama. Bwana, wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Kamshange. Mjukuu wa mzee Majuto, nikiwa anapatikana kutoka Dar es Salaam. Yeah.
Kama shabiki wa Simba, labda unaonaje huu umati wa mashabiki leo hii waweza kufika hapa?
Umati mzuri, umati watu wengi sana na watu wamejazana, na sasa hivi watu wanaendelea kuingia. Na ikiwa hasa jambo kubwa ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya mtani wake. Kwamba siku ya leo ni siku ya mnyama ambaye mnyama anatakiwa afanye makubwa sana ili aweze kuwa kileleni.
Unaonaje katika umati huu mpaka sasa hivi ni Simba amelala au Yanga amelala? Wewe kama mwana Simba.
Hapa kwa muonekano huu bwana, Simba hawezi kulala. Waliolala wapo jangwani sasa hivi, maji yamejaa, kupita hawezi kupita. Wamelala.
Walolala wako jangwani.
Wamelala. Wamelala.
Bwana Kamshange, asante sana bwana.
Nashukuru sana.
Endelea kugawa vipeperushi.
Pamoja sana ndugu yangu.
Umesema ngapi ngapi mzee?
Bwana, leo anakufa mtu goli 2 au 3. Simba zake ni 3 au 2. Yaani 2 akifanya jambo kubwa 2. Akizidi nyongeza tu hiyo.
Bwana huyo Kamshange, haina noma. Huyo ni Kamshange anakwambia kwamba Simba leo anaweza akapoteza, sorry, anaweza akashinda goli 3 au 2. Najaribu kutaka kuangalia mashabiki wa Yanga nao tuweze kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na game ya leo. Kama unavyoona mashabiki wanazidi kumiminika katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa. Na sisi kama Main FM tutazidi kukuletea yale yote ambao watakuwa wanajiri, tuweze kusikia mawili matatu kuhusiana na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na mashabiki wa Simba.